Darasa la Unyago, tiba ya kizazi cha leo.
Karibuni wapendwa watazamaji katika kipindi cha Darasa la Unyago. Mtangazaji wako siku ya leo ni mimi Madam Ann pamoja na
Kuhani Zangina.
Kipindi hiki ni mahususi kwa ajili ya kufunda ama kutoa elimu ya uthamani ya usichana ama ubikira kwa binti awaye yote, huku tukipinga suala zima la ukeketaji.
Pia tukitoa mafundo kwa ajili ya walezi wazazi wa jinsi gani ya kuwafunda binti zao iwe nyumbani ama maeneo mengineyo yoyote katika jamii yetu.
Na hii itasaidia kwa wadau katika harakati ya kuvunja mitandao ya ngono nchini kote.
Tanzania imepata darasa, darasa la Unyago. Tuko tayari kutoa tiba kama mkoa wa Kula.
Karibu tuianze safari.
Darasa la Unyago, tiba ya kizazi cha leo.
Tunapenda tuanze na kutazama video fupi za semina za unyago ambazo tumekuwa tukizifanya katika shule mbalimbali, vyuoni na kwingineko.
Na safari hii tulianza na shule ya Green Acres High School iliyoko Mbezi Beach.
Pata kutazama video fupi ili uweze kujifunza kile ambacho wanafunzi wa Green Acres waliweza kujifaika kwayo.
Karibu.
Basi tuende kwenye kipengele chetu kujua uthamani wa ubikira wako. Kwa hiyo tuende kwa taratibu, nisikie, tega sikio lako. Ukisikia haya utajifunza kitu na utakuwa mwelimishaji mzuri sana katika familia yako. Mabinti wengi leo hii wameshindwa kuijua thamani ya ubikira wao kwa sababu wamekosa watu wa kuwafundisha, wamekosa watu wa kuwashauri. Hii inapelekea mpaka wameanza kushauriwa na marafiki ambao tayari wameshaharibikiwa, wameshajiharibu, ndio wanakuja sasa kukushauri wewe shosti na uweze kuelekea katika hizo njia. Lakini kama mabinti wangepata, kama ni wazazi ambao wanakaa na mabinti zao, kukaa nao chini na kuelimisha, binti yangu sasa umekuwa, umevunja ungo, lakini sasa hapa unatakiwa utembee hivi 1 2 3. Hatua hii binti unatakiwa ukae hivi, hatua hii mke unatakiwa utembee hivi, unatakiwa uvae hivi. Lakini sasa wazazi wamekuwa na aibu ya kuweza kuwashauri mabinti zetu au kushauri wasichana jinsi gani ya kuweza kutunza bikira wao. Kama binti, bikira ni umuhimu sana, ni kitu cha thamani katika maisha yako, ni kitu cha thamani na heshima kwa wazazi wako. Wewe mwenyewe unatakiwa kwanza kujiheshimu kwamba wewe ni nani. Ukishajiheshimu hata mwingine atakuheshimu. Kama wewe haujiheshimu hata mvulana hawezi kukuheshimu. Na ukuta mzazi anajivunia kuona binti yake amejiheshimu, amejitunza mpaka labda amefikisha mpaka miaka 20, mpaka anafika kuja kuolewa, amejitunza bikira yake. Tayari nakuta mzazi kama mzazi anakuwa ana furaha ndani ya moyo. Hawezi kuambia moja kwa moja, lakini furaha yake moyoni anaona kabisa kweli nimemtunza mwanangu. Nakuta wakati mwingine wazazi, kama binti umechukua mimba nyumbani, lazima atashtuka, ha, mwanangu umebeba mimba nyumbani, hii sura yangu nitaificha wapi? Kwa hiyo tunatakiwa tujiheshimu kama mabinti ili tuweze kuwapa heshima wazazi wetu, kujipa heshima wewe mwenyewe mtaani, kujipa heshima mwenyewe hata kwenye ndoa yako. Tuko pamoja jamani? Pia ubikira ni afya na usalama dhidi ya maambukizi. Ni afya katika mwili wako. Unakuwa umejikinga na maambukizi mengi, mimba zisizotarajiwa, mimba zisizokosa baba. Nakuta mtu anabeba mimba akakupa mwanafunzi mwenzio, atakupeleka wapi? Yeye mwenyewe anatunzwa na wazazi. Yeye mwenyewe hata chumba anacholala kapewa na mzazi, ndio akawekwa hapo. Yeye atakuweka wapi? Na yeye mwenyewe anasoma. Nakuta unajaribia maisha yako kwa vitu vidogo, kisa tu kwa masaa mawili matatu unaenda kujaribia uhusiano wako na heshima yako inapotea mtaani. Nakuta hata mtaani watu wanakuzungumzia kwamba binti fulani kashaharibika muda, katembea na fulani, katembea na fulani. Unakuta tayari unajishushia heshima yako. Na pia unajiepusha na maambukizi, magonjwa ya kisonono, pangusa, unajiepusha na vitu kama hivyo, maambukizi ya ukimwi. Vyote vinakuepusha kwa sababu tayari umejitunza, unasubiri tu kuingia katika ndoa. Kwa hiyo tukishikilia vitu kama hivi vitatusaidia kama sisi wa mabinti kuweza kupata heshima mtaani. Hata watoto wako utaweza kuwafundisha. Lakini kama tayari binti umeshatoa muda mrefu, hata mtoto kukaa naye chini hautaweza. Kwa sababu wewe tayari hata mafundisho huwezi kumfundisha, unaona tu ni sawa akijaribu. Lakini tukijifunza hapa, hata mtoto wako atakapozaliwa unamwambia mwanangu, heshima ya ukaa hivi. Sio unajitanua tu miguu, kila mwanaume anapita. Hapana. Sio heshima nzuri mtaani. Tunajishushia hadhi kama sisi mabinti. Tunajishushia hadhi sisi heshima zetu. Pia ubikira ni utukufu. Utukufu na usafi wa mwili na roho. Kuna utukufu fulani ambao binti anakuwa nao anapokuwa kwamba amejitunza.
Kuna mtu fulani atamuona kabisa huyu mtu yuko tofauti. Hata nyinyi mabinti wenyewe utamuona huyu ni kama vile bado huyu hajajua wanaume. Utamjua kabisa, inaona yuko tofauti tofauti na wenzake. Hata wenyewe mtamjua huyu shosti wetu huyu, hapana. Mshamba kweli. Lakini huo ushamba wake ndio utakaomsaidia upate heshima baadaye. Nyinyi mtaona kama ni ushamba, lakini baadaye itakuwa ni faida. Hata katika kiroho hata Mungu pia anaona furaha kuona kwamba binti amejitunza. Hata wazazi watoto wako unapokuja kuzaa wanakuwa na ule utukufu fulani ambao unakuwepo. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze haya maneno ili iweze kutusaidia. Mungu akiona kwamba mtu amejitunza kufikia hadi kuolewa, inakuwa pia ni utukufu ambao unaonekana ndani yako hata katika familia yako. Kwa hiyo tukishikilia haya itatusaidia sana. Pia ubikira ukitunza hata kufikia ndoa inakuza upendo hata katika ndoa na uaminifu. Unakuta mwanaume amekukuta amekuwa ukiwa bikira, lazima atakuheshimu. Hata wazazi wake watakuheshimu. Kama binti amejitunza, mke wangu amejitunza, kwa nini nichepuke? Kama mwenzangu ameweza kunitunzia kifaa changu, nimemkuta kama jinsi alivyo, iweje leo nimtendee kitu kama hichi? Inakuwa ni heshima. Hata kutoka naweza hata kama akienda akianza kujaribu kusema anti mama mdogo msimamisha, atashindwa, roho itamsuta, kwa sababu anajua huku hapana, siwezi nikafanya kitu kama hicho, kwa sababu mke wangu nimemkuta amejitunza. Mke wangu amenitunzia heshima. Hata mwenyewe hata mtaani anaanza kuwa anajitamba akiwa na marafiki zake, bwana mimi mke wangu da, yaani ni mimi peke yangu. Lakini akikuta tayari umeshaharibikiwa muda mrefu, kila mtu anajua kumbe sisi wote ni kuacha wote, inawezekana mimi nilikuwa na wa 20. Kwa nakuta ni rahisi sana kutoka nje, kwa sababu anajua kabisa huyu kama mtu tayari kashapitia, sijui hata huku mwingine nje alimwacha nani. Kwa ile heshima inakuwa inapungua.
Darasa la Unyago, tiba ya kizazi cha leo. Mada ya leo inasema athari za ngono za mapema. Lakini kwa sababu ilisha kutokea ukakosea, una opportunity ya kutokurudia tena kosa. Japokuwa bikra hauwezi kurudi, lakini una nafasi ya kutokurudia tena nini? Kosa. Lakini kwa yeye ambaye ni bikra ana heri nyingi. Una heri nyingi sana. Lakini kwa yeye ambaye unaanza ngono mapema kabla ya wakati, kuna madhara kadha wa kadha ambayo unaweza kuambatana na wewe. Unapoanza ngono mapema, ina maana unaanza kuzichosha sehemu za siri kabla ya wakati. Unaanza kuzichosha sehemu za siri kabla nini? Wakati. Kwa hiyo madhara mojawapo, athari za kuanza ngono mapema ni kuzichosha sehemu za siri kabla ya wakati. Kwa sababu ile hali ya msuguano, mivutano nini, unakuta mwisho wa siku sehemu zako zinaanza kuchoka mapema. Sasa kama zikianza kuchoka na miaka 18, sijui 19, sijui 16, sijui 17, sijui 15, zikianza kuchoka umri huo, ukifika miaka 30 unategemea nini? Bibi kizee. Bibi. Sasa ni heri ukachukua muda na nafasi sema kwamba why rush? Ubinti wangu sasa hivi nijiconcentrate kwenye masomo yangu, nijitunze, nifikie umri sahihi wa kuolewa. Ukiwa na miaka 24, ukiwa na miaka 25, ukiwa na miaka 30, whatever, lakini umeutunza usichana wako, umeutumia vizuri. Ukifika kwenye ndoa unakuwa ndio muda sahihi wa wewe kukabiliana na swala la mahusiano, lakini sio sasa hivi. Ukianza mahusiano hayo mapema, ni kwamba ikitokea umepata mimba, wewe bado ni binti, bado ni mtoto, nyonga zako hazijakomaa, nyonga zako bado ni changa, hazijakomaa. Kama nyonga hazijakomaa ukapata mimba, kwenda kujifungua, sehemu zako bado ni ndogo, it's likely utachanika. Ukichanika unaongeza upana wa sehemu zako za siri, na zikiongezeka, ina maana kuna dalili ya kuelekea kupata nini? Fistula. Shida nyingine inakuja, kuna dalili ya kuelekea kupata nini? Fistula. Ina maana haja kubwa hapo hapo, mkojo hapo hapo, shida. Why rush? Why rush? This is not the time for it. Let it wait. You have a lot of time ukiwa na ndoa yako. You have a lot of time ndani ya ndoa yako. This is not the time for it. Jitunze, jisitiri, ipate kuwa salama, upate kuwa salama, ufikie maono yako ukiwa nini? Salama. Na hakika ukisimama katika hilo, ukizingatia hilo, hakuna sehemu utakuja kujuta. Wote wanaojitunza hawakujuta hata sehemu moja, lakini usipojitunza utakuja kujuta. Kwa hiyo unataka uwe sehemu gani? Unapenda uwe sehemu ya kujuta au sehemu ya kufurahi? Sasa ukitaka uwe sehemu ya kufurahi, jitunze sasa hivi, upate kufikia malengo yako ukiwa umejitunza, upate kuwa salama. Itakusaidia siku zote maisha yako. Hiyo ni almasi yako, itunze sasa hivi.
Isitiri sasa hivi. Funga zipi yako, funga mkanda, funga sketi yako, usifungue, si muda wake, si wakati wake, mpaka ufikie kwenye ndoa yako ukiwa na kitu ambacho ni brand new, ambacho hata mume katika ndoa atasema yes, I've got a brand new thing in my work, in my life.
Baada ya semina hiyo ya darasa la Unyago, wanafunzi hao waliweza kutambua uthamani wa usichana wao ama ubikira wao, na baadhi yao walikuwa na ushuhuda.
Na shuhuda zenyewe zilizotoka mioyoni mwao kwa kumaanisha ni hizi hapa. Hebu zipate kidogo.
Kwa jina naitwa Susela Prosper Bryson, nasoma form 4 biashara. Na tanguliza shukrani za dhati kwa nyie walimu ambao mmetugaia elimu hii, kwa sababu imetusaidia sana. Imetubidi tuanze sasa kujitambua na kufanya yale yapasavyo. Natumaini sana wanafunzi wenzangu hawatofanya yale kinyume na mliyetuelekeza. So tumejua madhara na faida za kuwa ukiwa safi. Hivyo basi, napenda sana kusema kwamba nashukuru sana tena sana kwa sababu elimu hii sijawahi kuipata. Mara nyingi sana tunakuwa mashuleni, kwa hiyo tunakuwa tunakosa elimu kama hizi. Kwa hiyo tunasema sana asanteni.
Jinsi mlivyotufundisha, mmenifundisha mimi kujitambua. Nilikuwa kwamba sijitambui, sasa hivi nimejitambua. Pia nawashukuruni sana kuja hapa shuleni kuja kutufunza. Mimi sijawahi kufunza vitu kama hivi. Nawashukuruni sana tena nasema asante.
Nashukuru kundi la BWO kwa kutupa mafunzo ya jinsi ya kutunza bikira yako. Mimi hapa nilipo nimetunza bikira yangu, na shauri na wasichana wengine wa hapa shuleni na shule nyingine na form 3 kama mimi watunze bikira zao. Asanteni.
In shortly, kwa hii elimu mliotupa leo nimejifunza mengi sana. Shortly, mi awali nilikuwa like a tomboy, niseme uongo. Nilikuwa napenda sana mavazi ya kiume nini, ila mamangu mimi alikuwa ananishauri kila siku, ananiambia mwanangu, iko kitu ni kibaya sana kiache. Unaweza leo ukapenda mavazi, kesho ukapenda na vitu vingine. Nilipofika hii shule, kuna madada zangu wengi sana walikuwa wananishauri, nikaacha kabisa, nikastop iko kitu. But in shortly, bado say na bikira yangu mpaka leo. But
Darasa la Unyago, tiba ya kizazi cha leo.
Nadhani umepata vilivyo shuhuda za wanafunzi hao ambao wameweza kujitambua.
Na hakika zimekujengea tumaini fulani ndani yako la kukutoa katika mtazamo asili uliokuwa nao kwenda katika mtazamo chanya ya kuongeza thamani ya hawa mabinti wanaojitunza.
Unajua kuwa nimepata tumaini kwa mabinti wetu katika jamii ya kwamba wamekuwa na mwamko mkubwa wa kuweza kutambua uthamani wa ubikira wao na kuweza kutunza kwa nguvu zote. Nadhani hata mpendwa mtazamaji umeweza kuona tumaini hilo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea studio kwa ajili ya wageni wetu wa siku ya leo ili kuweza kutuchambulia mada yetu fupi ya siku ya leo inayosema.
Madhara ya ngono za mapema hususan kwa mabinti katika jamii yetu ya Tanzania. Karibu. Darasa la Unyago, tiba ya kizazi cha leo. Wageni wetu leo watatuelezea kila mmoja mmoja kadri anavyoweza kuchambua na kufafanua athari hizo zikoje na zina upana gani na zinaweza kuathiri vipi taifa letu. Kwa hiyo tutakaribisha kila mmoja ajielezee kwa dakika chache ili tuweze kupata upana zaidi juu ya mada yetu husika. Karibuni.
Umri mdogo tunaozungumzia kwa vijana ni kuanzia miaka 10 mpaka 24. Sasa basi tuone madhara ambayo yanayopata vijana kutokana na kuanza ngono mapema. Kwanza, madhara ya kwanza ni kwamba wanapata maambukizi ya magonjwa ya ngono pamoja na virusi vya ukimwi pamoja na ukimwi wenyewe, kwa sababu hawana tahadhari ya kufanya tendo la ngono lililo salama kutokana na umri wao. Madhara mengine au athari nyingine inayopata vijana kwa ajili ya kuanza tendo la ngono mapema ni kupata mimba za utotoni, kwa sababu hawaelewi au hawana ufahamu wa elimu ya afya ya uzazi, basi wanafanya tendo la kujamiana bila athari yoyote au bila kinga yoyote. Athari nyingine ni kwamba wanapata vifo katika umri mdogo kwa ajili ya uzazi. Tunajua via vya uzazi katika umri huo havijakomaa wala kupevuka. Basi kumbeba mtoto mpaka miezi 9 Inakuwa pia ni kidokezo cha hatari. Athari nyingine ambayo inatokea kutokana na ngono, kuanza ngono mapema, wanaweza wakapata saratani ya shingo ya uzazi kwa sababu bado via vya uzazi havijakomaa na bado vinakutana na suruba ya ngono au tendo la kujamiana. Basi ile ngozi ambayo iko pale ni rahisi kuchubuka na kuingiza maambukizi mengine kama nilivyosema ya ngono, virusi pamoja pia na saratani inaweza kusababisha. Athari nyingine ya kuanza ngono mapema ni kwamba utoaji wa mimba unakuwa ni mkubwa sana. Na kama utoaji wa mimba unakuwa mkubwa na bado maambukizi yanaweza yakatokea kutokana na utoaji wa mimba, matokeo yake pia vijana hao wanaweza wakapata kuwa matasa au wagumba, kwa sababu utoaji wa mimba mara kwa mara inaweza kumpelekea sasa wakati amefika katika utu uzima anataka kubeba mimba, inawezekana tumbo la uzazi lina vidonda au limetolewa kabisa, kwa hiyo hawezi kupata uzazi, au amepata maambukizi ambayo yameharibu via vya uzazi kwenye mayai, mirija, kwa hiyo haiwezi mimba kutunga. Kwa vijana wa kiume wanaweza pia wakapata maambukizi kwenye njia ya mkojo ambayo inapitisha mbegu. Kwa hiyo mbegu wakati wa kupita kutaka kwenda kutunga mimba zikawa hazipiti, zikawa zinakatwa kutokana na magonjwa ya ngono. Mimi nadhani hayo yote tukizungumzia kwa pamoja ndio athari kubwa ambayo inawapata vijana kwa kuanza ngono mapema. Mwisho inapelekea ni vifo, kwa sababu watakuja kufa na magonjwa, watakuja kufa na kutoa mimba za utotoni. Kwa hiyo basi tukiweza kuzuia hilo, tutaweza kupata vijana ambao watapata uzazi salama. Na kikubwa zaidi kinachotakiwa kufanyika ni elimu ya uzazi na uzazi salama iweze kutolewa kwa jamii na vijana wetu, hasa kuanzia mashuleni. Mimi ndio mchango wangu kwa leo.
Je, kuna haja ya serikali kuanza kuingiza elimu ya uthamani wa kujitunza ubikra katika mtaala wa mashuleni?
Kuna haja hicho kitu kianze kusisitizwa, hiyo elimu tangu akiwa primary school. Kwa mfano daktari hapa alisema kwamba mzazi ndio mwalimu wa kwanza. Ni sawa kabisa. Sasa na huyo mtoto akitoka shuleni akienda shuleni, mwalimu naye akakute kitu, kuna kitu kama hicho. Kusudi mtoto anapata elimu kule nyumbani, anaenda shuleni anaikuta, inazidi kumjenga katika akili yake. Kwa sababu mara nyingi vijana huwa wanakuwa kila mtu ana ndoto tofauti tofauti. Kwa mfano tangu nilivyoanza darasa la kwanza, unajua mimi nataka niwe fulani. Sasa mtu kama usipotimiza malengo yako kidogo, hata ukishafika umri fulani utakuwa kidogo, utakuwa huna mwelekeo. Unaona? Kwa maana hiyo ni muhimu sana hilo swala lianze kusisitizwa tangu primary school, tangu shule za msingi. Mzazi sawa ana play, anafanya sehemu yake akiwa nyumbani. Akienda shuleni vile vile mtoto anatakiwa, na tunatakiwa tuwafundishe tangu watoto wadogo. Tusiwaache watoto wa primary kwamba wadogo hawajui kitu, hapana. Wanatakiwa wavijue hivyo vitu viendelee kukolea kichwani mwake. Jinsi anavyokuwa hiyo elimu inazidi kupanuka. Akikutana na vitu vingine anasema, hichi nilifundishwa kitu fulani, atazidi kufahamu. Na elimu nzuri zaidi au elimu ya kuweka msisitizo zaidi ni pale mtoto anapobalehe. Sasa pale ndo lazima mzazi, mwalimu, lazima tuseme ukweli, tuwaeleze watoto ukweli. Ukimficha ficha atapenda kuchimbua sehemu nyingine ambayo unapata na uongo zaidi.
Sasa hapo kwa upande labda kwa upande wa walimu, una uhakika kwamba walimu nao wanaweza kufundisha hayo mambo kwa undani zaidi? Na maana inawezekana nao pia huko nyuma au wazazi wao huko au mashuleni hawajafundishwa. Je, hivi sasa hivi wakianza sasa kuwafundisha hao vijana wetu hapa sasa hivi mashuleni, unaona kwamba watawafundisha ilivyo sahihi kweli, yani kiundani zaidi, ili mwanafunzi aweze kujitambua?
Ni kwamba kama kweli serikali ni sikivu na ni makini na wizara inayohusika ni makini, hichi kilio kikiwa kama wakiona kabisa kama kinafaa, itabidi waanze wanatilia mkazo. Kwa maana hiyo sasa hao walimu, kuna walimu ambao wanafundisha masomo ya science, biology nini. Kwa hiyo inabidi waweze kupata elimu nzuri kwa ajili haswa ya mambo tu ya ukuaji, yani watoto wanavyo growth and development, ile mambo ya kubalehe. Kwa hiyo ifundisha wapate, wanakuwa makini, kusudi wakienda kule shuleni wanatoa elimu iliyo makini. Kwa hiyo sasa Wizara ya Elimu inasimamia vizuri, sawa, na hiyo serikali ambayo itakuwa serikali sikivu inasimamia vizuri.
Labda sasa nije tu kwa dakika moja moja. Kwa upande wa wazazi, wengi wazazi unakuta tayari historia zao walikuwa hawajajitunza. Sasa hapa mnashauri ili waanze sasa kuwafunza watoto wao jinsi gani ya kujitunza kabla ya kuanza ngono mapema.
Unapoamua kuwa mzazi, lazima uwe makini sana, uwe very careful.
Kwa sababu kuwa mzazi si kama hivyo, watoto watu wote wanakuangalia ruwaza, Kiswahili ruwaza, role model. Mzazi ni role model, wewe ndio ruwaza, role model, eh? Kwa hiyo yule mtoto unasema watoto wanajifunza kwa nini? Kwa kuangalia na kwa kufundishwa. Sasa kuna vitu wanasema kati ya vitu ambavyo vinafundishwa kwa kuangalia ni masuala ya ngono na uzazi. Yenyewe anaangalia tu kama alivyosema hapa nani kaka. Anaangalia anaona kwamba mbona hivi na hivi na hivi, anauliza, alafu kumbe yule mzazi yeye mwenyewe anaona nitaanzaje kumwasa mtoto wangu. Kwa hiyo yule ukiwa mzazi be very careful, lakini namna ya kumsaidia mzazi vipi aanze, vyovyote atakavyokuwa, namna ya kumsaidia mzazi vipi aanze kushauri mtoto wake. Kwanza kitu cha muhimu naambiwa kuwa mtoto wako usimuone kama mtoto wako, muone rafiki yako zaidi. Yaani mkumbatiane na mtoto wako yule, yani kila wakati awe karibu naye. Maana kuna hizi mila na desturi kwamba labda akija baba watoto tunakimbia barazani nini. Unajitahidi angalau hata mara moja moja mjitahidi muwe pamoja nini, unamuona hata mnaongea tu kama marafiki, kwa sababu kuna mwingine hana muda huo, watoto tunatakana mama na ambayo sio sawa, au mama kama hivyo nenda kwa dada huko. Uzazi ni kazi moja ngumu sana, hatutayarishwi nayo, lakini tunatakiwa tuwe wazazi. Sasa lazima tuwe makini kwenye kuwa wazazi.
Darasa la Unyago, tiba ya kizazi cha leo. Katika nyanja hii ya upande wa uvaaji, kuna mambo ambayo madam angependa akushirikishe mafupi ili aweze kukutoa wewe sehemu moja kwenda nyingine kwa binti ambaye tayari umekwisha jitambua. Na ningependa nianze na kumpa fursa Madam Ann atuambie kwa upande labda mpana wa uvaaji wa mavazi ya magauni. Ana yapi ya kusema juu ya uvaaji wa magauni kwa mabinti?
Kwa upande wa magauni, binti unatakiwa uvae nguo ya kujistiri ambayo inakuwa ni ndefu, iwe ndefu sana ama iwe chini ya magoti. Kwa hiyo binti unatakiwa ujistiri na mavazi yako ili mapaja yako yasionekane. Kwa upande wa blausi, kwa binti ambaye anajitambua anatakiwa avae vazi ambayo inastiri kifua chake, hala maziwa yake yasiweze kuonekana. Kwa unatakiwa uvae blausi yako kifua chake kisionekane na iwe nguo ambayo haionyeshi sehemu ya mwili wako katika kifua, ili kuweza kuheshimiwa na watu waweze kuheshimu. Kwa binti anayejitambua, anapokuwa amevaa, kama anapendelea kuvaa suruali, basi asivae katakei. Avae nguo ambayo inayostiri au suruali yake imepanda hadi juu ya kiuno kidogo, ili nguo yako ile ya ndani isionekane, kila mtu akajua kwamba umevaa nguo ya aina gani, umevaa nguo ya rangi gani. Vaa nguo inayokustiri hata watu wataweza kukuheshimu.
La kuongeza ni kwamba sisi wanaume ambao tunajitambua, kwako binti ambaye pengine una matumaini ya kutaka kuolewa, mwanaume anajitambua siku zote huwa anakuwa makini katika kuangalia muonekano wa binti anayejitambua pia. Kwa sababu binti anayejitambua, cha kwanza, sifa yake ya kwanza, tabia yake itajidhihirisha kutokana na mavazi anayovaa. Ukivaa mavazi ya sara sara ambayo yanaonyesha kama vile kuna hali ya kutokutulia kwako, mwanaume anajitambua atakaa mbali na wewe, maana atajiuliza nitamtambulishaje huyu kwa mama, kwa ndugu na jamaa, itakuwa ni kituko na aibu. Lakini kama ukiendelea na desturi ama tabia ya kuendelea na mavazi yasiyoeleweka, basi tegemea utawavutia watu ambao ni wazugaji kwako, na wazugaji hao watakuja kukutumia tu kwa muda kitambo, alafu watakutelekeza.
Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho.
Mpaka kufika wakati mwingine tena wa kipindi kingine, ni mimi Kuhani Zangina nikiwa na
Madam Ann tukisema have a good day.
have a good day. Ewe binti darasika.
Ewe binti bikira njoo ujifunze ya unyago, mambo mengi yamebadilika, njoo hili darasa ni lako na wenzako. Ewe binti bikira njoo ujifunze ya unyago, mambo mengi yamebadilika, njoo hili darasa ni lako na wenzako.
Ewe binti njoo, njoo nikupe darasa, njoo nikupe somo, jo jamii nataka kizazi cha leo kimekwisha oza kipendi kuona binti unajitunza. Njoo ewe binti uliyevunja ungo, nikaribie nikufunde ya unyago, please kakitako nikupe darasa kabla hujatekwa na zao anasa. Wanasema hii leo hakuna mabikira, ila ongera kwako uliotunza ubikira, umejitunza, sina budi kukusifu, pokea sifa, heshima, utukufu.